Na mtazamo. Na neno hili mtazamo limetokana na neno la Kiingereza linaloitwa attitude kwa wale wanaokipenda kile kimombo. Attitude. Neno hili attitude limezungumzwa sana katika tabia na mambo ya kiuongozi. Na sisi kama Wakristo ni viongozi. Kila Mkristo ni kiongozi. Pamoja na kwamba kila mtu katika eneo lake ni kiongozi. Hata kundi la watoto wadogo wanaokaa, wanaocheza mdako, wanaocheza kujipikilisha, wanaocheza gololi, wana kiongozi wao pale na wanamsikiliza. Anawapa maelekezo. Hawaamui hivi hivi, wanamtumia kiongozi wao. Vijana wanapofikia umri wa kati sasa, wanapoanza kuwa independent, wanapojitegemea, wanapojisikia kwamba sasa mimi ni kijana, najitambua mimi ni mwanamke au mwanaume, ule utaratibu wa utii kwa uongozi unaanza kuzorota. Na baada ya hapo tayari pacha zinaanza kutokea. Vijana wa kiume wanapoendelea kukua, unakuta na elimu tulizo nazo sasa hivi, tunapoanza kujazwa maneno ya kuambiwa kwamba wewe ni kizazi kipya, unatakiwa uwe na mawazo yako, sio mawazo sugu, mawazo mgando kama ya wazee. Wewe ni kijana, unatakiwa ujitambue. Wenzetu wa kule Marekani na Ulaya wamefika mbali zaidi katika kumwambia mtu ajitambue, wanampiga upofu mwingi zaidi. Inaweza ikawa furaha au chuki. Kwa hiyo furaha au chuki ni mtazamo. Turudi kwenye neno letu la msingi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo mwanzo ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Mtazamo. Katika neno la Kiswahili ni namna ya mtu anavyoweza kuangalia jambo au hali ya fikra au akili. Hujumuisha mwelekeo wa akili na kihisia juu ya kitu fulani. Kwa hiyo ukifanya mlinganisho hapo unapata vitu vitatu: kuna mwelekeo, kuna hali ya mawazo na tabia ya fikra. Lakini hivi vyote vinahusisha mtu, kitu au vitu na watu wengine. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi unakuwa ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe na hawa wanaonizunguka, na zaidi sana juu kwa Mungu. Kwa hiyo kunakuwa na uhusiano wa wanaita vertical, sijui Kiswahili tunasemaje, alafu na horizontal hapa sambamba na mwingine. Ninahusianaje na jirani zangu na jamaa zangu na rafiki zangu na hata wao? Na ninataka uwe na mtazamo mzuri. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2 anasema hivi: fikirini yaliyo juu, sio yaliyo chini. Kumbuka nimekuambia moyo wako kwanza. Mtazamo wa kiroho unamwelekeza mwamini kuangalia thamani za milele badala ya mambo ya kidunia pekee. Kwa ufupi, Biblia inaonyesha kwamba mtazamo wa ndani ya moyo ndio unaoainisha au unaohusisha maisha ya mtu na mwenendo wake mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtazamo wa maisha wa kila siku. Katika maisha ya kijamii, mtazamo chanya hujenga amani, mshikamano na uaminifu. Mtazamo hasi huzaa ugomvi, kukata tamaa na migawanyiko. Katika ulimwengu wa kazi au kibiashara, waajiri hupendelea mtu mwenye mtazamo sahihi kuliko maarifa, yaani ule ujuzi wake au ile elimu yake. Unaweza ukajikuta kwamba wanaajiri mtu ambaye hakusoma sana mambo ya biashara, lakini wanamfanya yeye ndiye msimamizi wa masoko. Kwa nini?
Walivyomhoji hasa katika interview, wamemwangalia huyu mtu wakaona ana mtazamo chanya kuhusu kukua kwa kampuni yetu na namna tutakavyouza. Kwa hiyo wanamchukua huyo wanamweka kuwa afisa masoko wao au meneja wa masoko. Halafu chini kunakuwa ni marketing officer. Anasema hivi, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yote yaliyo ya staha, yote yaliyo haki, yote yaliyo safi, yote yenye kupendeza, yote yenye sifa njema, ukiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Katika hayo yote niliyoyataja leo asubuhi ulipoamka ulitafakari lipi? Au jambo gani lilikujia akilini kwamba leo unataka kwenda ibadani au unastahili kwenda ibadani? Unafanya wema gani? Unafanya uzuri gani? Una jambo lolote la kweli unalolitaka lionekane? Wewe mwenyewe unakwenda kanisani ukiwa na picha gani? Au ukiwa picha gani kwa wanaokutizama? Au unatizama wajibu wa kwenda kanisani kwa sababu uliambiwa umeokoka, kwa sababu uliongozwa sala ya toba?